Haleluya. Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16. 3:16. Twende, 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 twende. Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Alafu yani mimi ninachopendaga bwana, yani hili neno linaachilia kila kitu. Soma mstari wa 17 mpaka nasikia raha. Anasema hivi, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Yule ambaye wewe ni hekalu, wewe ni hekalu. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe ni hekalu la Mungu, na yule ambaye anajaribu kuliharibu hekalu la Mungu, Biblia inasema hivi, vita si vyenu. Vita ni vya nani? Vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Kwa maana hiyo, kama vita sio vyetu, yeyote yule anayesimama kinyume na maisha yako, anayesimama kinyume na biashara yako, anayesimama kinyume na jambo lolote ili kuliharibu hekalu, maana kukuharibu wewe, Bwana anashughulika. Sio kama umeelewa? Yeyote anayesimama kinyume kuanza kushughulika na wewe, anayekuchukia, anayesema maneno mabaya, anayeweka roho ya uhasama, anayeleta ufitina, anayepigana na kazi yako, sio jukumu lako wewe kuanza kumshambulia. Biblia inasema atakayeliharibu hekalu la Bwana, Bwana atafanyaje? Atamharibu. Maana amesema vita sio yetu, vita ni ya kwake. Kwa hiyo Bwana atakupigania wewe. Sasa hizo mvua za upako za nini? Unaanza kujilinda mwenyewe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unalindwa na Mungu aliye hai. Wako malaika ambao wanafanya kazi mchana na usiku. Wewe ni hekalu la Mungu. Hakuna mtu anaweza akahusika akatempa na maisha yako. Unapotoka tayari malaika wapo, wanapojaribu wapo. Mungu anashughulika na wewe. Shida wa Kristo, tumeshindwa kujitambua na tumeshindwa kutambua nini ambacho Mungu amekiachilia katika maisha yetu, katika ulimwengu wa roho. Kweli tumeokoka, lakini tumeingia makanisani bado na mentality za kabla tujaokoka. Bado mila na desturi za dini zimekamata akili zetu. Unashindwa kuliamini neno la Mungu ambalo Mungu ameachilia ulinzi mkubwa katika maisha yako. Sikia, kila mahali ulipo Mungu yupo. Kila mahali ulipo Mungu yupo. Mungu anaketi. Anaketi wapi? Katikati yako. Mungu anaketi. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Roho wa Mungu yuko ndani yako. Yule Roho aliyekuwa ndani ya Yesu, yule Roho wa uumbaji aliyekuwa ndani ya Yesu ni Roho yule yule ambaye anakaa ndani yako. Yule ambaye alimwezesha Yesu kusema pokea uzima, ndiye Roho ambaye yuko ndani yako. Ukitamka yanakuwa, ukitamka yanafanyika. Ni Roho yule yule, una uweza ule ule. Haleluya. Naomba usimame.
Nyosha mikono yako juu. Sema mimi, sema kwa nguvu, mimi nimetambua Mungu anaishi ndani yangu, anaishi ndani yangu. Sitaweza kushindwa na jambo lolote kwa sababu yeye aliye mkuu anaishi ndani yangu, anaishi ndani yangu. Yeye aliye mkuu anawezesha mambo makubwa kutokea katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Anza kuomba kwa ajili ya maisha yako, anza kuomba kwa ajili ya biashara yako, anza kuomba. Tambua kwamba wewe umembeba Mungu na ndani yako mambo makubwa yanatokea. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni katika uweza wako. Asante Bwana kwa ajili ya jioni leo. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya uweza wako. Tumetambua kuanzia leo, tumetambua jioni ya leo kwamba mimi ni madhabahu inayoishi, mimi ni madhabahu inayotembea. Ndani yangu anaishi aliye mkuu. Hakuna jambo lolote linaloweza kuharibu, linaloweza kuzuia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba kwa maisha yako, omba kwa ajili ya maisha yako, omba kwa ajili ya biashara yako, omba kwa ajili ya familia yako. Baba, ni katika jina la Yesu. Baba, ni katika uweza wako. Baba, ni katika rehema zako. Baba, ni katika ukuu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa, ninaharibu kila roho za hofu na udanganyifu ndani ya maisha ya watu hawa. Kuanzia leo ukawakomboe, ukaondoe kila udanganyifu, kila udanganyifu, kila hofu, kila mashaka ndani ya maisha yao. Achilia neema yako Bwana, achilia uwezo wako Bwana, achilia rehema zako Bwana, achilia ukuu wako Bwana, ukathibitike Bwana, ukaonekane Baba, ni katika jina la Yesu. Baba, ni katika uwezo wako Baba, ni katika nguvu zako Baba, ni katika matendo yako makuu ya ajabu. Tunakuadhimisha Bwana, tunakutukuza. Shangilie Bwana kama unaamini anafanya. Shangilie Bwana kama unaamini uweza wake. Ongeza makofi, pigie Bwana kelele. Nahitaji kusikia sauti za shangwe, sauti za ushindi, sauti za ushindi, sauti za ushindi. Ongeza sauti, ongeza shangwe, pigie Bwana kelele. Haleluya, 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 haleluya! Fanye Bwana shangwe. Amen. Nyosha mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoondoka jioni leo, tunaondoka tukiwa tumejitambua kwamba sisi mioyo yetu ni madhabahu. Wewe unaketi katika mioyo yetu, unaishi ndani yetu Bwana. Popote tulipo, wewe upo. Neno lako linatenda, ulinzi wako uko juu yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukamlinde kila mmoja, ukamfanikishe, ukamwongoze. Neema yako na maongozi yako Bwana yakapate kuwa juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo, amen. Pige Bwana makofi. Wewe ambao umefuatilia na umeshindwa kuja leo, kesho usikose, alika mtu mwingine. Wewe ambao umefika jioni ya leo, hakikisha kesho unakuja na watu wawili. Haleluya! Mungu awabariki sana. Kesho tuwai saa 10:30 tunaanza. Mungu awabariki.